Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati washambuliaji wapya wa Dar es Salaam Young Africans wakishindwa kuibeba timu yao vyema kabisa katika michezo mbalimbali, aliyekuwa kinara wa mabao katika timu hiyo Heritier Makambo naye mambo bado hajamkalia sawa huko nchini Guinea. Makambo alisajiliwa na Horoya AC mwishoni mwa msimu uliopita akitokea ndani ya Dar es Salaam Young Africans ambayo aliweza kuifungia mabao 23 katika mashindano yote ambayo alicheza akiwa na timu hiyo ya wana wa Jangwani. Licha ya kupata nafasi katika michezo kadhaa ikiwemo ya ligi ya mabingwa, Makambo hadi sasa hajaweza kuifungia timu yake hiyo goli. Mshambuliaji huyo pengine naye anahitaji muda zaidi kuweza kuzoea mazingira ya Guinea kabla ya kuanza kuonyesha makali yake, kama ilivyo sawa na mkongomani mwenzake David Molinga aliyesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans akichukua nafasi ya Heritier Makambo. Wote wanahitaji muda hadi sasa kuweza kuzoea mazingira na kuweza kuzoea, kwani hata Heritier Makambo wakati anasajiliwa na Dar es Salaam Young Africans alianza namna hiyo kwa kushindwa kuonyesha makali, lakini mwisho wake kawa ni mchezaji mwenye kutegemewa katika upachikaji wa magoli. Makambo aliyekuwa kiongozi wa safu ya ushambuliaji ya Dar es Salaam Young Africans, uwezo wake kwenye kufunga ulifanya Horoya AC iweze kutoa kitita cha zaidi ya shilingi milioni 180 ili kuweza kumsajili. Kuondoka kwake Yanga kumetoa nafasi kwa washambuliaji wapya ambao waliweza kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria. Baadhi ya washambuliaji ambao wamesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na Sadney Urikhob, Juma Balinya, Mebin Kalengo na David Molinga. Wakati huo huo, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans nchini Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa dhidi ya Zesco United. Mchezo huo utapigwa Septemba 28 katika uwanja wa Levy Mwanawasa jijini Ndola. Dar es Salaam Young Africans itaondoka na kikosi chake kamili kitakachowajumuisha nyota wake walioko katika timu ya taifa Taifa Stars, ambao baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Sudan wataweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Young Africans itaweka kambi yake siku Zambia kabla ya kuwakabili wenyeji wao siku ya Jumamosi, huku wakihitaji ushindi au sare ya kuanzia mabao mawili ili waweze kusonga mbele katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati Dar es Salaam Young Africans wakitua nchini Zambia, wenzao Zesco United wao wameshacheza michezo miwili ya ligi na michezo hiyo yote kuweza kuibuka na ushindi, wakati Dar es Salaam Young Africans wao walikuwa wakifanya tu mazoezi. Ondoka kesho kutwa Jumanne kuelekea Zambia tayari kwa mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa dhidi ya Zesco United, na msafara wa Yanga utajumuisha na wachezaji 22 na viongozi 7 wa benchi la ufundi. Na kikosi kitakachosafiri kitakuwa kama ifuatavyo: Metacha Mnata, Faruku Shikaro, Mapinduzi Balama, Rafael Daudi, Ali Mtoni Sonso, Lamine Moro, Kevin Yondani, Cleophas Sospita, Ali Ali, Juma Abduli, Muharami Isa, Papy Kabamba Tshishimbi, Faisal Salum, Mohamed Isa Banka, Abdulaziz Makame, Sadney Urikhob, Juma Balinya, Patrick Sibomana, Mrisho Ngassa, Mebin Kalengo, Deus Kaseke na Jafar Mohamed. Na kutoka katika benchi la ufundi watakuwepo kocha Mwinyi Zahera, Peter Manyika, Noel Mwandila, Jacob Onyango, Edward Bavu, Hafidh Saleh pamoja na Mahmud Omari. Basi hicho ndio kikosi kamili cha Dar es Salaam Young Africans kitakachotua huko Ndola kwa ajili ya kupambana na timu hii ya Zesco United katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.